Nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Keti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu na salamu ya mwaka mpya. Happy New Year. Haijalishi ni mwezi wa 4, lakini sijafika huku mwaka huu. Hatujaonana, ni Beatrice tu tumeonana, lakini wengine hatujaonana. Na ninashukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kuwa pamoja nanyi asubuhi ya leo. Sio kawaida. Naitwa Angelica Wanjiru Muturi. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamshukuru kwa vile anipe nafasi ya kuwa pamoja nanyi siku hii ya leo ili tusikilize kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So karibuni tusikilize neno na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mbele ya kiti chako cha enzi twanyenyekea siku ya leo. Twashukuru jina lako takatifu. Asanti kwa kutupa nafasi ya kusikiliza neno lako. Naomba katika jina la Yesu utumimikie Roho wako Mtakatifu aingie ndani yetu, atuwezeshe kusikia neno lako. Sio tu kusikia, lakini kulishika na kulitenda. Mimi ni chombo katika nyumba yako, naomba kutumiwa nawe ili neno lako lifikie watu wangu. Usinisahau Mungu, hata nami nakuhitaji. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka huko Nyandarua County, huko Central Province. Na huko kwetu sisi Kiswahili is like foreign language. So mara nyingi tutaongea Kikuyu, lakini nitajitahidi kadri nitakavyoweza. Nikishindwa nitumie lugha ya Kikuyu, mniwie radhi. Mtaniwie radhi. Nikisikia nitatumia Kiingereza kidogo. Tuwe pamoja. Neno, ujumbe wetu wa leo ule Mungu amenipea. Nilikuwa nimeuliza Beatrice, simu yenu ni gani? Akaniambia inasema ni mpaka wakati utachoka kubeba mizigo, uiondoe, uendelee. Ati huo ni Esau aliambiwa utakuwa mtu, ni Esau, utakuwa mtumwa mpaka wakati utaamua. Sasa mimi nilikuwa najaribu kutafuta utakuwa mtumwa mpaka wakati utakapoamua kuacha kukua mtumwa na kubeba mizigo. Lakini Mungu akaniambia hapana. Kwa roho yangu akaweka tu, najaribu kutafuta ile itaenda na hiyo, lakini niliwekewa mzigo. Na neno letu la leo, ujumbe yenye nataka kufikisha kwenu, yenye Mungu amenipea, it kuteketeza nira. Burn your fishing net. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia Petro akawaambia naenda kutega samaki, kwa sababu alikuwa na nira za hakuteketeza. Wakati aliitwa na Yesu akaambiwa kuja twende na wewe, kutoka leo kuendelea utakuwa unataka nini? Nikutaka nikutega. Kutega watu. You will be a fisherman, not a fishing fish. You will fish man, not fish. Lakini hakuteketeza nini? Mitego. He never burnt his net. So ndio sababu Mungu ameniambia let us talk more on kuteketeza hizo nira zenye tunatumia kutega samaki. Na ndio sababu amenipeleka kwa huyu mtu anaitwa Elijah. Elijah alikuwa mmoja wa wale manabii wakuu sana, mwenye alifanya mambo makubwa, na mara nyingi tunamjua na wakati alikuwa Karmeli. Au hamtumjui hapo? Akiwa Karmeli kumekuwa na kiangazi miaka 3 na nusu. Sasa amesema kujeni tujue Mungu yule wa kweli tutaabudu ni yupi. Na sasa manabii wa Baali wako hapo, Eliya ako hapa, kila mtu ako na dume yake, akawaambia ninyi mtaenda kwanza.
Si tunamjua hapo. Lakini wakati alimaliza hiyo kazi, Jezebeli akasikia, Eliya naye akaingiwa na uoga. Tunajua hivyo. Na akaenda kujificha kwa sababu Jezebeli amesema lazima kesho ikifika saa kama ya leo na wewe utakuwa mmoja wa hao uliua. Sasa akatoroka akaenda kujificha. Ukisoma hapo juu kidogo utasikia hiyo maneno nasema. Wakati alienda, Mungu akakuja akamwamsha. Akamuuliza Eliya, unafanya nini hapa? What are you doing here? Akasema, Mungu, I've seriously served you. Seriously. I've been faithful. Nimefanya kazi yako kwa nguvu zangu. Lakini sasa Mungu umenipeleka niende nikasikwe na huyu Jezebeli anataka kuniua. So I'm angry. I'm angry. Ukisoma hapo chini utasikia vile aliambiwa na Mungu asikilize sauti ya Mungu, na Mungu akakuja mara kukakuja sauti tatu, lakini Mungu alikuwa kwa ile sauti ndogo. Na hiyo sauti ndogo ikamwambia, sasa toka hapa. He was told to go. Toka hapa uende umteue Hazaeli awe mfalme wa Aram. Umteue Jehu awe mfalme wa Israeli. Hatukusoma hapo. Na umteue Elisha akurithi wewe. Sasa tumeanzia mahali wakati ametoka kuongea na Mungu na ametumwa na Mungu. Mtu wa kwanza alipata sio Jehu na sio Hazaeli, alipata Elisha. Elisha alikuwa kazini mwake. He was busy plowing with his oxen. Eliya akakuja akamwekelea vazi lake. Sijui kama tunajua maana hiyo vazi. Wakati alimwekea hiyo cloak yake, Elisha akamfuata. Akamwambia, najua, lakini kwanza nataka tafadhali tu, tafadhali tu nipe ruhusa niende nibusu mamangu na baba yangu, niwaambie kwa heri. Akamwambia, enenda na ujue nimefanya nini kwako. You know what, lazima ujue what have I done to you. Eliya alikuwa amefanya jambo hili. Ametoa nguo yake amemwekelea Elisha. Sijui kama tunajua maana ya hiyo nguo. Kwanza hiyo nguo ilikuwa ya kukulinda kutoka kwa baridi. Kwa hivyo sasa huyu amejiacha akae kwa baridi, mwingine afae nguo lake. Tena hiyo nguo ilitumiwa kama kitanda. Sasa Eliya hana mahali pa kulala, amepeana kitanda chake. Hiyo nguo ilikuwa yatumiwa kama kiti, ungeitumia kama kiti. Sasa Eliya ameachwa hana kiti. Akampea Elisha. Hiyo nguo ungeitumia kama, what do you call it? Security. When you going to get a loan. Ungeitumia kama security. Unaipeana, inakuwa security yako, unapewa mkopo. And also, hii ni kali sana. Ingelaluliwa, ukilalua kuonyeshana hasira. Ukilalua hiyo nguo kwa sababu ya hasira, you can imagine what will happen. So nguo hii ilikuwa ya maana sana, yenye Eliya alitoa akamwekelea Elisha. Na kwa hivyo wakati Elisha alirudi, alitafakari yale yalikuwa yamefanywa na Eliya. Na mjue alikuwa kazini mwake. Hapo ndipo nataka tufikirie. Mimi naomba niweke hii chini. Nitafanya makosa. Ninapenda sana kuongea na mikono. Unanisikia? Walio nyuma tuko pamoja. Haisemi kama ananisikia. Tuko pamoja? Kabisa. Ikiwa nasikia watu wengi nyuma wananisikia, nikubalieni ndugu yangu. Sasa hapa ndipo tuko. Huyu ni Elisha, amevalishwa koti, koti la dhamana, koti la amana. Kuambiwa na Eliya, kutoka sasa ni wewe utakalia kiti chako.
Siwezi nikakalia na ikaendelea kufanya kazi zangu za kulima. Alikuwa mkulima hodari, alikuwa tajiri na alikuwa anafanya kazi na watu wake. Kwa hivyo yeye akarudi nyuma, si kuhusu tu mama na baba, lakini alienda akachinja wale dume alikuwa analima na wao, ili akitoka hapo maneno ya ng'ombe na maneno ya kulima iondoke kwa akili yake. Hapo ndipo sasa nikikuuliza na nikijiuliza, Mungu ametuita kazini mwake. Swali, umeteketeza au bado umekuja kazini mwa Mungu ukibeba mambo yako mwenyewe? Have you burned the fishing nets? Umeshoma yule dume ulikuwa unalima naye kwenye shamba la shetani au lako, au bado uko pamoja nasi hapa na mawazo yako, fikra zako, matumaini yako bado yako kwenye kazi yako yenye ulikuwa unafanya? I want us to look at the result of what Elisha did. The result of his burning of the oxen. Ndizo hizi tumesomewa katika somo la pili. What were the results? The first and most important result is that alifuata Elijah bila kuangalia nyuma. He was totally committed to the mission that he was assigned. Wakati alitoka kwao nyumbani, akaamua kumfuata Elijah. Hakutaka kusikia maneno ya watu wengine. Wakaenda na Elijah kutoka Gilgali mpaka Betheli. Akaambiwa na Elijah, sasa nataka wewe ukae hapa, kuna mahali Mungu amenituma. Na watu wa Betheli wanamwambia, unajua your boss will be taken today. Anawaambia, nyamazeni, kirai tigai muceneneko, tondu nĩ mũingĩ mũno matũũra-inĩ au kwenu hakukuangi na mũcene. Ati wewe uliokoka ukakuwa kama ubani kwanyu gũtiragwo nĩ mwakĩngire. Akĩmera, ĩĩ nĩ njũĩ tumia aitũ rĩu ake gũtira mũkĩnjĩra, najua anaenda, hiyo si maneno yenu, niachieni ni yangu mimi na yeye. Akimera, kila nyamazeni, ninajua anaenda. I don't need you to tell me, I know it.